Story ni ndefu. Story ni ndefu na nadhani katika maswali yote sio swali ambalo ningetegemea lingekuwa la kwanza, kwa sababu lina uwezo wa pengine lina uwezo wa kubeba interview nzima. Kuna kipindi tu kilitokea, kipindi ambacho Mungu alinipitisha na nikawa na hamu ya kufunga na kuomba. So nilikuwa naweza kufunga hata siku 7, 5 kavu, 3, ni kitu cha kawaida. Naweza nikamaliza mfungo huu nikaunganisha na mwingine. Na sio kitu ambacho nasema kwamba nataka kufunga. Unajisikia kiu ambayo kwa namna yoyote ile huwezi kuzuia.
Hapo unaposema kiu, kwa mtu wa kawaida anaweza kusema kwamba unapataje kiu ya kufunga? Maana kunapata kiu ya kunywa maji, sio kiu ya kufunga. Kiu ya njaa ya kula chakula, lakini sio njaa ya kufunga.
Oh, okay. Kuna kiu ya kufunga. Na sio kiu ya kufunga tu, kuna kiu ya kuomba. Sio kiu ya kuomba tu, kuna kiu ya kumtumikia Mungu. Sio kiu ya kumtumikia Mungu, kuna kiu ya kufanya vitu vingi vingi vingi. Nitakupa mfano. Watu wote ambao wamekutana na labda alienda mahali sawa pasiko sahihi na akakutana na roho ambazo labda ni roho za tuseme labda mapepo ya ngono. Huyu mtu ataanza kupata kiu ya namna hiyo. Na utashangaa kuwa hawezi kujizuia. Kwa nini? Kwa sababu nyuma yake kuna roho inayohamasisha yeye kufanya hivyo. So kama ilivyo vitu vingine vyote, mfumo wa kiroho pia una kiu zake. Na mojawapo ni kiu ya maombi, kiu ya kufunga, na namna unakuwa unaisikia inakuwa kawaida. Kawaida kabisa, yani unakuwa tu unasikia ndani yako kufunga. Chakula kinakuja, haukihitaji. Hauna, sio nisemeje, hauna uhitaji ndani yako, lakini unasikia kufunga. Yeah, ndio kitu kilitokea. So ni kipindi ambacho kilitokea na naona ni kama nimekizoea. Nimekizoea. Kwa hiyo ikafika sehemu yani kwa wiki ukiniambia kula naona kama kuna kitu unanipotezea. Yani ukiniambia kula kuna kitu naona unanipotezea kwa sababu ya ile kiu ambayo iko ndani yangu. Of course najitahidi kula, lakini bahati nzuri sana ukienda ukajumlisha na ile kwamba mimi sio mlaji, sio mtu napenda kula, ukajumlisha na hiyo definitely lazima uone kidogo kuna mabadiliko. Kwa hiyo kwa kujibu tu kwa kirefu, siumwi, sina tatizo lolote la kiafya, ila kuna hicho kitu cha kiroho ambacho kilitokea kwenye maisha yangu na kilinipush kuwa hivyo. Yeah. So I believe as time goes by, labda pengine na uwezo wa kupata kiu tena ya kuanza kuwa kama watu wengine wanavyoishi. Yeah.
Sawa kabisa. Umekuwa kimya kwa muda mrefu, hatukuoni katika events mbalimbali na vitu vyote hivyo, na hasa ukimya wako unahusianishwa na vitu vingi sana, lakini tutaanza kwa vipengele ili tuweze kupata majibu ambayo yanaeleweka vizuri, ambayo yako very clear. Kwanza ni kwamba kiburi kiasi ambacho ulibishana au kugombana na management yako ukawa unawavimbia, lakini pia management yako ilikuwa ikikufanya utumie nguvu za giza katika muziki wako na kazi zako kwa ujumla. Lakini haya yote ni ya kusikia na si vizuri kuyatumia. Ni vema wewe kwa sababu uko hapa unaweza kuyazungumza na kuweza kupata clarification vizuri kabisa.
Alright. Sababu za kuwa kimya hazihusiani na management yangu. Of course swala la management nitakuja kulizungumzia, lakini hazihusiani na management yangu. Tangu mwaka 2017, yes, tangu mwaka 2017 nilikuwa na ile kiu ya kutamani kuona kwamba okay, hiki ninachokifanya nataka kujua kitakuwaje. Mimi ni mtu, sijui nijiiteje, lakini ni mtu ninayefikiri sana. Kwa hiyo wakati niko mwaka wa 2017 tayari nimeshafikiri 2020 itakuwaje. Nikiwa 2020 nimeshafikiri 2025 itakuwaje. Niko hivyo. Na ni kwa sababu nimejitengenezea tu mazingira ya kujitafakari, na kila ninapopiga hatua lazima Fikiri hatua zangu. Kwa hiyo kuwa kimya haikutokana na management first of all. Mkataba uliisha kwenye management tangu mwaka 2021. Kwa hiyo kuwa kimya kukutokana na management na hakukuwa na uhusiano wowote kati ya ukimya wangu na management, okay? Ni kitu ambacho nafikiri kila mtu akikuona huko kimya ana uwezo wa kukama up na vitu vyake. Nafikiri nikirudi nyuma kidogo kwenye mwaka 2017 tuna uwezo wa kujadili vitu ambavyo vinaweza kukupa picha sasa ya kwa nini kuanzia mwaka 2021, 22 mpaka 25 Goodluck yuko kimya. Na sio kwamba nilikuwa kimya, kuna vitu ambavyo vilitokea ambavyo vilikuwa vinasababisha hiyo situation itokee, okay? So beginning from mwaka 2017 tayari nilikuwa nimeshaanza kufikiri na kutafakari juu ya namna gani ambayo muziki wetu wa Injili una uwezo wa kuwa kama vile ulikuwa wakati nakuwa. Yes, yani wakati niko mdogo, unajua ulikuwa ukienda unasikia huku nyimbo hii barabara ya 13 Ulyankulu, unasikia nyimbo ambazo ziko everywhere. Yani hata kama nyumbani mama sio mtu wa kanisani sana, lakini Jumamosi wakati wa usafi utazisikia. Nilikuwa naumiza kichwa namna gani ambavyo tuna uwezo wa kupata kitu kama tukiingia tena kwenye maharusi, masherehe, tukutane na hizi nyimbo za Injili kila mahali. Mimi nafanya huu muziki na najua neema ambayo Mungu amenipa, lakini hiki kitu naona kama kinaenda kinapotea. Future ya watoto, future ya vijana wenzangu ni kama iko taken over. Kuna kitu kimetokea ambacho kimechukua ule moto wa Injili ambao naujua. Miaka yetu mwimbaji wa Injili alikuwa na uwezo wa kufanya tamasha na akajaza uwanja, sio ndani ya nchi yetu tu, mpaka nje. Na sisemi kwamba kujaza uwanja ndio kigezo cha mtu kuonekana kwamba amefanikiwa sana, hapana, lakini kama huna ushawishi, ina maana unaongea na nani? Si unajiongelesha mwenyewe? Kwa hiyo ina maana ushawishi ilikuwa ni moja kati ya picha nzuri na uwezo wa kukupa angalau tafakari ya kile ambacho kina uwezo wa kuwa kinafanyika. Na nikawa naangalia, so unaona inafika hatua watoto, unaweza kukutana na mtoto mdogo labda let's say miaka 5 na nini, maneno anayoyaimba ambayo ameyasikia, kayasikia kwenye nyimbo labda au ameyasikia kwenye nini, ni maneno ambayo sio ya mtoto kuimba, lakini anayaimba. Now wakati unafikiri kuhusu watoto unaowaona, fikiri pia kuhusu watoto wako. So that was what was coming in my head. Ndio kitu kilikuwa kinakuja kwenye ufahamu wangu, like okay, future ya watoto wetu itakuwaje? Watoto wetu watasikiliza aina gani ya muziki ikiwa sisi muziki uliotushape, muziki uliotukua unaenda unapotea. Na sio kwamba unapotea kwa maana ya kwamba nilikuwa na dharau kile ambacho kinafanywa na wengine au wenzetu au wenzangu, lakini ukweli uwekwe wazi, ilibaki tu kanisani. Yaani mtu akirudi nyumbani tunajua aina gani ya muziki inasikika, lakini pia ukirudi nyumbani unajua ni aina gani ya muziki inasikika. Nyumbani ni kitu kingine, kanisani ni kitu kingine. Biblia hazisomwi. Sisi wakati tunakuwa, nakumbuka mama alikuwa na kawaida moja, zile vitabu vya tenzi za rohoni, kila jioni tulikuwa tunaimba kibarazani. Hatuna fedha, ni maisha magumu, lakini tuna tenzi, tunaweza kushare. Tenzi ziko mbili, huyu anashika hii, mnasoma, mnaimba. Ndivyo tulivyokuwa. Sasa imefika sehemu hiyo, huo utamaduni huoni, na unajua kabisa okay, hiki kitu kwa nini kinapotea? Na wakati huo mimi sina tena mfumo wa maisha mengine zaidi ya Injili, kwa maana ya kwamba maisha yangu yote ni kumtumikia Mungu. Mwaka 2004 niliingia kanisani rasmi, kwa maana ya kwamba niliacha zile story zote kwamba okay, kuna aina hii ya maisha una uwezo wa kuishi. Maisha yangu mimi nilichagua ni kanisa, kwamba ndio maisha yangu. So ukiona future yako ni kama inapotea, lazima uwaze kwamba okay, mimi kama mwimbaji, kama tutakosa nguvu kama waimbaji, like what is your future? Future yako ni ipi? Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua akili, mambo ambayo nikaanza kufanya. Kuna wengine walikuwa wanaelewa, wengine walikuwa hawaelewi. Ndio kisa cha Goodluck kuonekana natoa hata aina nyingine ya mziki ambayo Ukisikiliza aina ya mziki unasema sasa huu mziki tunausikilizaje kanisani? The issue was target ilikuwa sio kanisani. Kanisani tuna nyimbo mnazisikiliza, lakini kuna watoto wa kanisani wako nje na kila siku wanapandikizwa vitu vipya ambavyo hamwezi kuvibadilisha. Kama maandiko yanasema imani huja kwa kusikia, that means ina maana ya kwamba imani iliyopandwa ina uwezo wa kunyofolewa kwa kusikilizishwa maneno mengine yote yaliyo kinyume na imani ambayo huyu mtu anaiamini. So nikaanza na kufikiri namna gani na uwezo wa kutengeneza nyimbo ambazo zina uwezo wa kusikilizwa na watu wa kizazi chetu sasa. Naelewa kwamba kanisani kuna watu, of course kuna nyimbo na nini, na ni kitu ambacho kilikuwepo tangu mwanzo, tangu naanza mimi nyimbo zangu ni za watu wa kizazi chetu, sio watu wa kizazi kingine. Ni Mungu tu alinipa neema sasa paka watu wazima wanakusikiliza, lakini ilikuwa zaidi mainly kwa vijana. So ndio kuanza kutengeneza nyimbo nyingine ambazo unaona ukisikiza mapigo ya muziki unasema mapigo gani ya muziki, lakini vijana wanasikiliza. Nakumbuka siku moja tulienda kwenye mkutano wa Injili, sikumbuki ilikuwa ni 2018 au 19. Tulianza baada ya kufanya wimbo Nibadilishe, ule wanaita kunyoa denge. Tulienda kwenye mkutano wa Injili. Tulipofika kwenye ule mkutano wa Injili, mchana ikawa mida kama ya saa 10 wakati mkutano unaanza, nikaalikwa kuimba. Nikasema okay, ngoja niimbe huu wimbo. Nilikuwa naimba watu wamesimama hivi wananiangalia kana kwamba hamna watu pale. Mkutano huo huo. Baadaye mahubiri yakahubiriwa, wachungaji wakaruhusiwa kuondoka, so tukabaki sisi na wananchi waliokuja. Na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaendesha mkutano akasema, Goodluck, sasa rudi tena kwa ajili ya. Nikasema hapana, kuna kitu hakiko sawa, acha nirudie. Wimbo ule ule niliimba pale pale, watu namna walikuwa wanaruka, nilishangaa kwamba okay, watu hao hawa ndio watu wale wale walikuwepo mchana. Kumbe pale wakati wa mchana mtu anawaza kabisa, mchungaji ananifikiriaje, atanionaje wakati naruka kitu kama hiki? Sasa naruka kwanza, ataona kama nimeasi, nimekuwa kama like mtu ambaye nimepotoka. Yes, wa kidunia. Alafu wachungaji walipoondoka, hao watu wote wanaruka. And I was like, okay, kuna kitu tumefundishwa ambacho hakiko sawa. Na hiyo tu sasa katika kuhangaika, nilihangaika sana ni katika kutafuta ile kwamba okay, namna gani, kwa sababu ukienda kwenye TV stations hawachezi tena nyimbo. Unajua zamani zile nyimbo ambazo zilikuwa labda zinachezwa kwenye TV, na unaongelea secular TV, nyimbo ambazo zilikuwa zinachezwa kwenye secular TV zamani, nakumbuka kuna aina ya nguo, mfano hivi labda wanasema zile nguo za nusu tupu, ulikuwa ukipeleka kwenye TV wanakwambia hii video nenda kafute hiki kipande, kafute hiki kipande. Siku hizi mchana zinapigwa. Now, sio tu zinapigwa mchana, zinapigwa mchana na watoto wanaangalia, ambao hawa watoto ndio kizazi hicho hicho ambacho unakitarajia wewe kije kiwe na watumishi wa Mungu, ndio hicho unakitarajia kiwe na wanasheria, ndio hicho unakitarajia kiwe na madaktari wenye wito, ndio hicho unakitegemea kiwe na wanasheria na watu wengine wengi ambao unaona kwenye jamii. Namna gani una uwezo wa kumconvert mtu ambaye alikuwa anaangalia hiki utoto wake wote aje afikie utu uzima? So nikasema okay, mimi binafsi kitu ninachoweza kufanya, nitatengeneza content safi. Tutakuwa na mapigo ya mziki kama ya hawa jamaa, lakini hatutapeleka sumu kwenye jamii yetu. Na Mungu akanipa neema, hizo nyimbo zikawa zinachezwa kwenye TV. Iliinuka vita kubwa sana. Mimi nilikuwa nashambuliwa. Mtu anakushambulia, kwa nini wimbo wako unapigwa wakati nyimbo za mashetani zinapigwa? Yaani shetani katoka na wewe unaingia. Nikamwambia now so nikawa, of course unaposhambuliwa haya maneno kuna namna yanakuumiza. Nikawa naambia okay, kagueni simu za washarika wenu. Usinilaumu mimi. Shika simu ya msharika, mwambie tupe simu. Angalia playlist ya nyimbo alizonazo, anasikiliza ipi na ipi. Tunamshukuru Mungu siku hizi kwa ajili ya TikTok, kwamba ukiingia TikTok utaona huyu mtu anaimba nyimbo ya mtumishi wa Mungu, baada ya sekunde kaimba nyimbo sijui ya Davido, baada ya sekunde ndio washarika. Na ukiangalia jina pale juu unaona ni mtu aliyebatizwa, ana jina la Kikristo. So nikasema ipi ni bora, uwaache kabisa hawa watu wasikilize tu aina hiyo ya mziki, au ujaribu kwa sehemu yako kwa kadiri ya kile ambacho Mungu amekupa. Kwa hiyo nikawa napigania hiyo kitu, Na kuna vitu vingi ambavyo vilitokea. Of course mashambulizi yalikuwa makubwa. Hiki unachofanya, kuna watu walikuwa wananiita wewe ni shetani. Watu walikuwa wanakuja kwenye comment wanasema wewe sio mtumishi wa Mungu. Kuna watu walikuwa wanakuja wanasema wewe ni agent wa kuzimu. Hakuna mtu mwenye Roho Mtakatifu anaweza kufanya kitu kama hiki. Kwa ilikuwa ni kama me against the church, ni kama mimi.
Kosa lako lilikuwa ni kwamba kutumia beats ambazo zinaendana na kizazi kilichopo.
Nao kosa ni kosa miaka yote. Okay? Kosa halitakiwi kuwa kosa miaka 6 iliyopita, sasa hivi liwe sio kosa. Sio kama unanielewa. Ukiniambia mimi ni kosa langu, na sasa hivi leo hii tunasikia watu wanaimba mapiano na ni kwenye kwaya kanisani, na unaniambia mimi nilikuwa nimekosea, kosa langu lilikuwa lipi? Kile ambacho ulikuwa unanipiga mimi na unanishambulia nacho, sasa hivi kanisani kinapigwa na kinaimbwa na mmezoea na mnasema watumishi wa Mungu ongera. Sasa mimi nilikuwa nakosea au nyie ndio mlikuwa hamuelewi kile ambacho Mungu ameweka kwangu? So halikuwa kosa, isipokuwa hatukuwa tumefika hapo katika habari ya tamaduni ya mapokeo. Watu hawakuwa wanaelewa kwamba hiki unachokifanya sio kitu ambacho ni cha kimungu, kwa sababu hawajakizoea. Ni kama wanaona ni kama Mungu mgeni. Okay? Kwa hiyo ilikuwa ni challenge kubwa sana na nilichoka. Nilichoka ni kwa sababu yani unafika sehemu ni kama huyu anakushambulia, huyu anakushambulia. So ndani yangu najiuliza, Mungu, mwisho wa hivi vyote ni vipi? Okay? Mwisho wa hivi vyote ni vipi? Nao nikafika mahali nikaanza kufuatilia vitu ambavyo nafikiri ndio vilipelekea nikaenda kwenye ukimya. Na baadhi ya vitu ambavyo nilivifuatilia, kimojawapo kilikuwa ni kwamba okay, vitu gani ambavyo mtu akiwa navyo anahesabiwa kuwa mkuu? Okay? Nikaja kugundua kwamba ili mtu awe mkuu lazima awe anafanya matamasha makubwa. Okay? Kitu ambacho huwezi kufanya tamasha kubwa ukajaza watu wakaja kukutazama, kukuangalia wewe, na shetani akawa anacheka na wewe kwamba naona una bidii sana. Watu wa kiroho wananielewa. Haiwezekani. Kwa mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kufanya tamasha na akajaza, kuna siri anaijua ambayo mimi sikuwa naijua na nilitaka kujua inakuwaje huyu mtu anajaza tamasha. Sisi tulikuwa tunajaza matamasha miaka yetu, kwa maana ya kwamba wakati sisi tunakuwa muziki wa injili watu walikuwa wanafanya matamasha na wanajaza uwanja, kwa maana ya kwamba unaenda kwenye mkutano wa injili watu wamekuja kumuona mwimbaji fulani peke yake, hawajui hata mhubiri ni nani, na wanakuja. So nikaanza okay, kitu gani? Moja, nikagundua kwanza, moja ni matamasha, pili ni tuzo. Nao nikaenda kwenye kuscreen ni tuzo. Na moja kati ya kitu ambacho niligundua ni kwamba tuzo kubwa zote, ukianzia Grammy, Oscar, tuzo za Afrima na nyingine zote, ni tuzo ambazo haziko kwenye mfumo wa kumuinua Mungu tunayemuinua sisi. Sio tuzo ambazo watakupa eti kwa sababu wewe unasema mimi namkiri Yesu na tumeona. I know what I'm saying. Najua ninachokisema. So kama tuzo zote kubwa ambazo mtu ana uwezo wa kuzipata za heshima, zote siwezi kuzipata, hata niweke bidii gani, hata nitumie nguvu gani, that means sijaona kama kile ninachokifanya kuna sehemu kuna watu wana uwezo wa kuja waniangalie na waseme I say hongera umefanikiwa. Okay? Kuhusu hit song. Okay, ili mtu awe mkuu ni hit song. Moja kati ya siri ambayo watu hawaijui, watu wangu wa karibu wanaelewa. Mimi kila ili nitoe nyimbo, Ili nitoe nyimbo, lazima niwe na nyimbo 5 ambazo zitasikilizwa na watu wangu wa karibu. Alafu katika hizo 5, 4 sitazitoa, nitatoa moja. That means sibahatishi. Yaani nikitaka kutoa nyimbo lazima niangalie. Hii nyimbo lazima iwe kubwa. Lazima iwe kubwa. Yaani lazima iwe nzuri. Ubaya wote nitahakikisha lazima nijikosoe mwenyewe. So nikaangalia hivi vigezo vyote, vipimo, nikaona okay, kama ni nyimbo kubwa nazo. Kama unaongelea story ya tuzo, kuna tuzo ambazo tayari of course tumezipata, lakini kuna zile ambazo hatuwezi kuzipata, na jamii ili kuone umefanikiwa lazima uwe na hizo tuzo ambazo ndani yangu najua kabisa ili kuzipata hizi tuzo lazima ni compromise. That means sitawahi kupata. Achana na hivi vitu vingine vya kijinga vya top 10, sijui mtu anakuingiza kwenye top 10 anakuweka kwenye top 20. Hiyo tunajua kwamba ni mawazo ya mtangazaji. Mtangazaji anaweza kukaa akasema wewe kuanzia leo utakuwa nafasi ya kwanza.
Yes, na akakuweka wiki 3 na akakwambia wewe ndio mkubwa kuliko wote kupitia top 10. Kitu ambacho hakifanyi, sijui umenielewa. Siwezi kuja kuambia watu nipigieni kura ili niwe bora kuliko fulani. Kama mimi ni bora ni bora tu, kama sio bora sio bora. Now, mwimbaji wa nyimbo za injili tena nianze kuambia watu nifanyeni kuwa bora. Mungu alinifanya kuwa nini? Kama na uwezo wa kuambia watu wanifanye mimi kuwa bora. Do you see? So nikasema no, kuna watu ni bora, kuna watu ni bora tu hata ufanye nini. Kwa hiyo nikasema I want, sita pigana na hivi vitu tena. Now, tatizo kubwa zaidi kuliko vyote, finances, uchumi. Uchumi. Nimeenda kushoto, kulia, fanya kila kitu, unapata mialiko of course, unaenda, unalipwa, wakati mwingine watu wanakualika kwenye mialiko ya maharusi na nini na kila kitu. Lakini uchumi haukui, ni kama kuna jiwe ambalo liko hapo. Now, mimi ni mtu nafanya research. Nikasema okay, let's say labda mimi ndio nina matatizo, acha nichunguze niangalie wenzangu uchumi wao ukoje. Mimi sipendi kusema okay nadharau uchumi wa kile ulichonacho na nini, lakini natamani kuona kile nilichokisoma kwenye maandiko kina manifest, kinakuwa kweli. Yaani Bwana atakubariki mijini, atakubariki mashambani, atakubariki uingiapo, atakubariki utokako. Ni vitu nataka kuviona kwenye reality. So nikaanza kuangalia. Now, not to say bad, lakini nimeona mara nyingi mwimbaji wa nyimbo za injili akiumwa, namna ambavyo tunachangishana kumuokoa ni aibu. Unafahamu ya kwamba ukisha kuwa tu maarufu, majukumu yanaongezeka. Haujiongezei, yanaongezeka. Na yanaongezeka eneo lipi? Yanaongezeka kwenye eneo ambalo watu wengi wanaanza kuamini automatically unapata pesa. Kuna watu wengi hapa siku hizi mjini wanakuwa maarufu, na kuwa kwake maarufu anasema huyu ndio yule mtu ambaye waga anacheka. Yaani akicheka watu wanapenda kweli, wanamfuatilia. Haya, kucheka kwake kunamfanya awe na hela kiasi. Kiaje? Anapata vipi pesa kupitia kucheka? So nikawa naangalia, okay, mimi ni mtu mzima, miaka inaenda, umri unasogea. Watoto wangu wakifika hapa hawataniambia shandaraize, hawataniambia katika jina la Baba pokea, nenda kalipe ada. Uchumi ukoje? Nikiangalia watu ambao wanafanya mziki wa secular, sio wote, of course hata wao wana njaa tunajua, lakini kuna watu ambao una uwezo wa kuwaangalia highlight ukasema okay, huyu angalau amefanikiwa, kuna sehemu amejikwamua kiuchumi. Sisi huku nani kajikwamua kiuchumi? Nisikilize, tusidanganyane kwamba mimi nimebeba baraka za rohoni, za mbinguni nitazikuta mbinguni. No. Wanafunzi wa Yesu wamemfuata, wanamwambia sisi tumekufuata, tutapata nini? Alichoambia Yesu, aliwaambia hivi, watabarikiwa kwanza hapa duniani, lakini pia kwenye uzima wa milele. Yes, wana faida hapa duniani na kwenye uzima wa milele. That means usiniambie nikifika mbinguni nitalipwa gari. Kwa hiyo kama Mungu ana uwezo wa kunihifadhi hapa, akanibariki, akanipa neema kama ile ambayo alimpa Ayubu, akanipa neema kama ile aliyombariki Ibrahim, nikaanza kuona uchumi wangu umebadilika, ni kitu ambacho kitakuwa sasa. So hivi vitu vyote vikaanza kutengeneza maswali ndani yangu, maswali ndani yangu, like okay, tunaenda wapi? Nini mwisho hivi vitu vyote? Panda jukwaani, panda madhabahuni, imba. Kwa wanaofuatilia maswala ya season wanaelewa. Maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Mhubiri, kila jambo chini ya jua lina majira na wakati wake. Sawa? Kama kuna majira na wakati wake, ina maana kuna malango ambayo yana uwezo kufanya ukang'ara, na kuna wakati kuna malango ambayo mtu anakuwa kawaida tu. Ndio maana ukisoma kwa habari ya wafalme wa Israel kuna kitu utaona. Maandiko yanasema mambo mazuri ya huyu mfalme, alafu yanasema hivi mambo yote na ushujaa labda wa mtu fulani, je, havikuandikwa katika kitabu cha wafalme wa Israel? That means mengine yote aliyoyafanya hayakusikika sana kama yale ambayo tuliyasikia, ila yapo kama track record. Now, kuna kipindi ambacho mtu anavuma na kuna kipindi ambacho havumi, ni low season wanaita. Now, inapofika kwenye kipindi cha low season, what will you have? Utakuwa na nini ambacho una uwezo wa kupresent? Kwa sababu nawajua wananchi, nawajua vizuri. Haijalishi ulikuwa unamtumikia Mungu kiasi gani, haijalishi ulikuwa uko kiroho kiasi gani, ikifika hatua uchumi wako ni mbaya na wanakuona barabarani, wanachofikiri cha kwanza ni shetani amekupiga. So ataanza kukuuliza, mtumishi, angalia ulipoanguka, tubu ukarejee, ili Mungu akapate kukuletea nyakati za kuburudishwa. Ndio kitu atakwambia kwamba umeanguka, haukuwa hivi.
Now, nilipoona hivi vitu vyote nikasema no, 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 lazima kuna kitu kitakuwa hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa. Kwa sababu juhudi na bidii, kwa niliofanya nao kazi, watu wangu wa karibu wote wanaelewa. Na mix nyimbo zangu mwenyewe. Mimi ni mtayarishaji wa muziki. Kwa maana ya kwamba na produce kazi zangu mwenyewe, natengeneza muziki wangu mwenyewe. Ma directors wote niliofanya nao video wanajua. Huwa na direct, naandika script za video zangu mwenyewe, na nikiwa location nasumbuana na watu. Una uwezo wa kunikuta location utafikiri anayeshoot ni mtu mwingine afu mimi ndio nasimamia video. Kwa maana ya kwamba I say hiki kiko sawa na hakikisha kila kitu kiko sawa. So usiniambie kuhusu bidii, najua kufanya bidii. Hizi zote nimefanya, nimefanya bidii, nimefanya juhudi, nimefanya kila kitu. Tumefika on top. What is happening? Kuna mkwamo. Na hapa ambapo naona kuna kukwama, nikiangalia wengine wote walionizunguka, waliokuja hata kabla yangu, sioni aliyevuka hapo. Tatizo ni nini? So swali likaanzia hapo. Na hilo swali ndio lililozaa ukimya. Hilo swali ndilo lililozaa mimi kuanza kumtafuta Mungu kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Maandiko nasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa, magumu usiyoyajua. Ndicho chanzo cha mimi kuanza kumtafuta Mungu. Now, management ambayo nilikuwa nafanya nayo kazi kwangu mimi ilikuwa ni kama okay, wakati naingia sikuingia, hatukuwa na mkataba. Nilikuwa nafanya kazi na moja kati ya wasanii wake studio. Kwa akafika akakuta akagundua mimi ndio namwandikia msanii wake nyimbo. Akagundua ya kwamba mimi ndio producer, mimi ndio engine ya kila kitu. Kwa akaniuliza, wewe kwa nini hufanyi Bongo Flava? Nikamwambia mimi sifanyagi Bongo Flava kwa sababu sio kitu changu, siwezi kufanya. Akaniambia okay, una nyimbo? Nikamwambia nina nyimbo zangu ila za Injili. Nitumie. So nikamtumia. Now nimeshafanya album zangu nyingi tu. Nimefanya album na kwaya yangu ya nyumbani Mwanza ilikuwa inaitwa Tumaini, mpaka leo ipo. Nimeshafanya album ya Nimelipiwa Deni, watu wa Mwanza wanaifahamu sana. Ilikuwa tayari imeshafanikiwa kwa mkoa wa Mwanza. Nimeshafanya album ya Nimeuona, album ambayo tulipush na ikafanikiwa kwa sehemu yake, haikuwa kubwa kama hivyo. And then nikatuma wimbo wa Acha Waambiane. So sikuingia kwenye mkataba wowote na huyu meneja, kwa sababu namna ambavyo tulianza ilikuwa tu ni kama conversation. Kwa sababu kabla ya hapo nilikuwa nafanya kazi na msanii wake. Kwa akawa ananiomba tu kwamba okay, vipi kuhusu msanii wangu, umemtengenezea beat? Niambia beat nimeshatengeneza. Kwa hiyo ilikuwa ni mawasiliano kati ya producer na meneja wa mtu mwingine, haikuwa promoter au meneja pamoja na mwimbaji. Sio kama unanielewa. So nikawa namtumia nyimbo za msanii wake na nini, na akaomba nimtumie nyimbo yangu, nikamtumia. The next thing nilisikia ule wimbo, wimbo ukaanza kuchezwa kwenye kituo kimoja cha redio, ambacho hicho kituo sasa ukisikia nyimbo inalia hapo unasema okay. Hatukuwa na mkataba wa namna yoyote. Miaka kama saba baadaye, nikaanza kupata usumbufu. Na sababu ya kupata usumbufu ni moja. Kuna siku tulikuwa Nairobi wakati tunashoot video ya Nipe mwaka 2018 tukiwa na meneja.
Ni meneja lakini hamjasaini mkataba kwa miaka yote hiyo 7.
Hatujasaini mkataba miaka yote 7. So kuna kitu alikizungumza wakati tuko Nairobi. Kuna kitu alizungumza akasema, tunavyohangaika hivi, siku ukinizingua nitahakikisha umerudi Mwanza kwa miguu. Yaani utarudi kijijini kwenu kama scraper.
Katika hali ya utani ama akiwa serious?
Hakunaga mtu anatania kwenye maisha haya. Hata kama anakuchekea. Hakunaga mtu anakutania. So alipoongea kile kitu, ilikuwa usiku mida kama ya saa 6 hivi tumetoka kushuti, kikaanza kunisumbua. Kikaanza kunisumbua, huyu mtu kania ameniambia hiki kitu, siku ukinizingua, hapa tulipo hatuna mkataba. Hatuna mkataba na ananitamkia kitu kama hiki. Okay? Kwa kuanzia mwaka huo wa 2018 ndio nafanya kazi, lakini kwenye kichwa changu kuna akili ya sikiliza, kuna kitu kitatokea mbele na lazima uwe makini. Ndani yangu nasikia hicho kitu. Mwaka huo huo ndio mwaka nilifungua akaunti ya Gozbert Ministries. Ingia fuatilia. Kwa maana ya kwamba okay, hii ni akaunti yangu nyingine ambayo nitakapotoka kwenye management nitaanza maisha yangu mengine kabisa, kwa sababu sitaki mimi sio mtu wa kuchanganya mafaili. Ikapita miaka ikapita. Baada ya hiyo miaka kuwa imepita, Nikaendelea kufanya kazi zingine. Mwaka 2019 kama sio 2020 nadhani, niliomba mkataba. Na ilikuwa ni ngumu, nilikuwa naona uzito kuomba mkataba, lakini kashangaa tu nimepata wepesi wa kuomba mkataba. Nikamwambia manager, tumefanya kazi muda mrefu sasa, hebu nipe mkataba. Nahitaji mkataba. Now, kwa nini niliomba mkataba? Moja, kwa sababu ya ile kauli. Okay? Pili, niliomba mkataba kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kama vile mtumwa. Nifika sehemu nikachoka. Yaani audio unatengeneza mwenyewe. Sawa. Video wewe ndio una coordinate watu wa kuja kushiriki kwenye video. Watu wote wanaokuja kushiriki kwenye video una coordinate. Yeye akileta ni labda marafiki zake wawili watatu na hivyo. Sometimes mimi ndio nilikuwa naenda kuleta marafiki zangu madirector wanakuja kushuti video. Na hao madirector wakija kushuti video hawalipwi. Kwa sababu mimi si ndio nimewaleta. Hawalipwi. Kazi zangu mimi ninazotengeneza labda nikimix kazi studio na nini na vitu kama hivi. Unakuta tu labda amelipia umeme shilingi 10,000.